Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Pasco Yohana Haonga, mbunge wa Mbozi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali haijavunja mkataba wowote na wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu. Kilichofanyika mwaka 2016 katika marekebisho ya sheria ya bodi ya mikopo sura 178 ni kuiboresha sheria hiyo kwa kutaja kiwango mahususi cha asilimia 15 kinachopaswa kukatwa kutoka mshahara ghafi wa wanufaika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya marekebisho hayo, kifungu cha 7 kijifungu cha 1H kiliipa serikali mamlaka ya kupanga kiwango cha makato na kubadilisha kiwango pale itakapoona inafaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda kukuhakikishia kuwa serikali inafahamu umuhimu wa kuwashirikisha wadau katika marekebisho ya sheria yoyote. Hivyo basi, katika mchakato wa marekebisho ya sheria ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu sura ya 178 ya mwaka 2016, wadau mbalimbali walishirikishwa, na wadau hao ni pamoja na wawakilishi wa vyama vya wafanyakazi TUGHE na TUCTA, chama cha mawakili nchini TLS, pamoja na wanafunzi kutoka taasisi za elimu ya juu kama vile Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo cha elimu ya biashara Dodoma, pamoja na chuo cha mipango. Mheshimiwa Mwenyekiti, makato ya asilimia 15 kutoka kwenye mshahara ghafi wa wanufaika wa mikopo yamewekwa kisheria kwa lengo la kuhakikisha fedha zinazotolewa na serikali zinarejeshwa kwa wakati ili ziweze kuwasomesha Watanzania wengine ambao wana uhitaji. Hivyo kwa sasa serikali haina mpango wowote wa kusitisha makato hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wanufaika wote wa mikopo ya elimu ya juu nchini kuhakikisha kwamba wanarejesha mikopo yao kwa wakati, kwani wapo Watanzania wengi ambao wanahitaji mikopo hiyo ili iweze kuwanufaisha wahitaji wengine.